Kwa majina kamili naitwa Teresia Alois Masawe, ni mmoja kati ya wawakilishi wa kampuni ya Fregom Limited. Kampuni yetu ni dealership inayohusika na kununua na kuuza dhahabu. Tunapatikana katika maeneo mbalimbali ambapo yanapatikana dhahabu. Headquarter yetu ni Musoma, tunapatikana pia Mwanza, tunapatikana Dodoma, tunapatikana Geita, Kahama, Nyamongo. Kazi kubwa za kampuni ya Fregom Limited, tunahusika na kununua na kuuza dhahabu, na pia kauli mbiu yetu kubwa ni kesho bora ya mchimbaji, ambapo ni tumeangalia kwa upana kabisa. Ni muhimu sana mchimbaji huyu wa dhahabu kuwa na maendeleo ambayo maendeleo yake na kodi atakazozilipa katika nchi yetu zitatuwezesha sisi kama Fregom Limited kukua kwa upana zaidi, na pia serikali yetu itazidi kupata mapato ambapo tutaendelea kupata huduma za muhimu ambazo ni muhimu katika nchi yetu. Fregom Limited, apart from kununua na kuuza dhahabu, pia tunamwezesha mchimbaji kupata elimu. Mchimbaji tu hatakuwa anakuja kwetu kwa ajili ya kuuza dhahabu, lakini tunaweza tukampa ushauri, tunaweza tukamfinance pale ambapo anakuwa kwenye stage ya uzalishaji na unakuta amekwama kipesa, sisi tunaweza tukamwezesha kwa in terms of materials au in terms of machines au in terms of equipment ambazo zitamsaidia yeye kufanya kazi kwa uadilifu na kufanya kazi kwa kuzingatia afya yake. Namna pekee ambayo tunaweza tukamfikia mchimbaji wetu cha kwanza kabisa anakuja katika kampuni, katika matawi ambayo nimeyataja. Akifika anakutana na wataalamu wa juu wa marketing ambao wao wataenda site yake, watafikiria namna ya kumadvise, watafikiria namna ya kumwezesha kwa namna ya vitu ambavyo anavihitaji kwa wakati huo.
Kwa majina naitwa Joshua Ringo Ezekiel, ni manager kampuni ya Fregom branch ya Geita. Kitu kikubwa tunachojivunia kama kampuni ya Fregom ni kuwasaidia wachimbaji wadogo kwa ajili ya uchimbaji kwa habari ya vifaa na baadhi ya vitu vingine wanavyovihitaji. Kwa hiyo tunafurahi kwa kuwa hiyo kazi inaenda sawa na tunamshukuru Mungu, pia tunashukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uwepesi wao na kutuamini sisi kuwa chanzo cha kukusanya mapato yale na kuipatia serikali. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Kwa upande wetu tunatamani sana kuona wachimbaji wadogo wamefikia katika level ya migodi ya kati, kutoka kwenye low scale wanazozifanya sasa mpaka kufikia level ya migodi ya kati, kwa sababu kufika kwao hapo kunaongezea mapato serikali, kwa sababu production itakayokuwa inafanyika ni kubwa zaidi ya inayofanyika sasa. Pia maendeleo hata ya miji, vijiji itaongezeka kwa sababu kipato kinakuwa kwa vijana wengi wana uwezo wa kuweza kujiendesha maisha yao. Pia tunawakaribisha wachimbaji wadogo walioko katika branchi zetu zipo, pia kuwapa ushauri na jinsi gani tunaweza tukawafikia katika saiti zao kwa ajili ya kufanya maongezi zaidi na maelewano kwa habari ya kupeana mitaji na kuwezeshana katika kazi ya uchimbaji. Karibuni sana.
Karibuni sana ofisini kwetu Fregom Geita Branch. Kwa majina naitwa Teresia Abel Mohere. Ofisi yetu inapatikana soko kuu la dhahabu Geita, Block C, upande wa TCB Bank. Ukifika pale TCB Bank utapanda ngazi mkono wako wa kulia. Tunapatikana ofisi namba 2 opposite na WCF. Karibuni sana Fregom, mpate bei nzuri kwa ajili ya dhahabu zenu.
Kwa majina naitwa Mgesi Masiaga, ni afisa masoko hapa Fregom Limited. Currently hapa tupo Fregom Geita. Ningeanza kwa utambulisho kidogo wa kazi ambazo tunazifanya. Tunafanya gold trading, tunafanya pia financing ya customers. Ndio maana ya motto yetu kesho bora ya mchimbaji. Tunafanya wewe mchimbaji na unakuwa na financed ili ulete huo mzigo ambao tunakufanyia trading. Nikianza kwa mfano halisia wa hii ni dhahabu yetu. Tuna vipimo ambavyo tunaanza navyo katika kupima hii dhahabu yetu. Kitu cha kwanza hapa, beam balance. Hii beam balance ni mizani ambayo inatumika kupima uzito wa hii dhahabu. Kwa mfano hichi kipande kidogo cha dhahabu nikipima uzito inanisomea kilo 1 gramu 81.7. Kwa hichi kipande kina kilo 1 gramu 81.7. Ndio kipimo cha kwanza, mteja anapoingia tunapima naye uzito. Baada ya hapo tunaenda kupima ubora wa hichi kipande cha dhahabu. Yaani hii dhahabu yote Haiwi 100%, kuna contents zingine, kuna copper, kuna zinc, kuna tin tofauti tofauti. Sasa tunapima, je, kiwango cha dhahabu katika mali yetu ni kiasi gani? Tuna mashine yetu bora ambayo iko registered na inatumia jina la Niton DXL. Hii ni X-ray, tunatumia mfumo wa mionzi X-ray, sio mikali ile kama hospitali, lakini ni mionzi ambayo inatumika kuangalia ubora wa dhahabu. Kipande hichi cha dhahabu nitachagua spot mbili. Tutachagua spot ya kwanza, tutachagua pia na spot ya pili. Tutatumia mizani X-ray. Tunaanza kwa kufungua hiyo lid, halafu ndo lens ya huu mizani. Spot yetu na ninayochagua hapa ni moja ambayo nimeizungushia hapa. Imesoma kwa 96%. Kwa hiyo dhahabu yetu hii hapa yenye kilo 1 na gramu 81 ina 81%, ambayo tunatafuta kiwango cha dhahabu kilichopo humu ni 81%. Bei yetu pia tuna bei shindani. Kwa mfano siku ya leo soko la dhahabu tuna 3,590,000 kwa bei ya tola. Kwa gram tuna 299,000. Kwa hiyo bei yetu ni shindani kulingana na wateja ambao tunawahudumia.
FREGOM Limited imeona fursa kubwa katika nchi yetu, hivyo vijana wowote popote mlipo, sasa hivi hatuko tena kwenye ile dhana ya kusema biashara ya dhahabu inahitaji ushirikina, inahitaji nini. Hapana. Kijana, ona opportunity katika kesho yako. Kijana, ebu njoo Fregom upate elimu jinsi gani unaweza kuanza na jinsi gani tutakuwezesha. Tumesha achieve katika kuwafikia vijana mbalimbali katika maeneo ambayo branch zetu zipo. Musoma vijana wengi wamenyanyuka, serikali pia imepata mapato. Geita vijana wengi wamenyanyuka, Kahama vijana wengi wamenyanyuka, Nyamongo pia, bila kusahau Dodoma pia vijana wengi wamenyanyuka. Mwanza ndo usiombe, yani Mwanza ni moja ya kati ya sehemu ambayo vijana wengi wameona fursa hii. Hivyo basi usiogope, njoo Fregom Limited, ona kesho yako kwa ajili ya maendeleo yako, kwa sababu tuko kwa ajili ya kukuelimisha, tuko kwa ajili ya kukuwezesha, tuko kwa ajili ya kukuza nchi yetu zaidi. Kuna kodi nyingi ambazo serikali, sisi kama Fregom Limited tumewawezesha wachimbaji waelewe kwamba kuna umuhimu wa kulipa hizi kodi kwa ajili ya maendeleo ya serikali. Kuna kodi ya mrabaha, ada ya ukaguzi, HIV response levy ambayo serikali imeona ni muhimu kuiweka kodi hii kwa ajili ya vijana wenzetu ambao wamepata maambukizi ya virusi. Lakini serikali imeona jinsi ambavyo baada ya kuingiza kodi hii katika sekta ya madini, wenzetu wenye shida mbalimbali wameweza kupata madawa, wameweza kuendelea na maisha. Kwa hiyo tunaendelea kukuza uchumi kwa kupitia hizi kodi. Tuna kodi ya service levy ambayo ni kwa ajili ya maendeleo ya wilaya. Kwa hiyo wilaya zinakuwa, Tanzania inakuwa kwa kupitia sekta ya madini. Na kodi hizi zimeonyesha kabisa tumechangia. Kwa mfano, kwa mwaka 2025 kuanzia Januari mpaka mwezi huu wa 9, Fregom Limited peke yake imeweza kuchangia kiasi cha zaidi ya bilioni 9 katika kodi hizi. Hivyo inaonyesha kabisa kuna opportunity kubwa katika eneo la madini. Kwa hiyo investors wa invest, waongeze opportunity, mali asili ya dhahabu ambayo inaweza kutufanya sisi tukawa Tanzania bora, tukawa na kesho bora ya watoto wetu, ya nchi yetu, ya serikali na ya manufaa yetu sisi kama wafanyakazi na wakurugenzi wetu. Hivyo sisi kama representer wa wakurugenzi wetu tunashukuru Mungu aliwapa maono haya ambayo yametuwezesha sisi wote, yametuwezesha wafanyakazi, yamewezesha serikali, yamewezesha pia mafanikio yao binafsi.